Gwaride maalumu likiitangulia hafla fupi ya kijeshi ya kumwaga kamishna mstaafu wa uhifadhi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA Mabula Misungwi Nyanda. Hapa ni moja kwa moja kutoka makao makuu ya TAWA yaliyopo mkoani Morogoro. Hafla hiyo ikihudhuriwa na familia ya wahifadhi sekta ya wanyamapori inachombezwa na kunogeshwa na nakshi nakshi za kijeshi na baadaye yakatajwa mazuri na mema ya kamishna mstaafu Mabula.
Ilikuwa kwa kiasi kikubwa sisi tulikuwa ni tegemezi kwa serikali, lakini ameondoka, hali ya mapato imekuwa katika kiasi ambacho ni cha kuridhisha, na mpaka hivi leo utegemezi wetu unakaribia asilimia 20 tu. Na hiyo ni kutokana na ubunifu mkubwa ambao umefanyika chini yake, kuanzisha electronic auction, kuanzisha Swaika ambayo kusema kweli alikuwa ni mapambano makubwa ambayo yangeweza hata kumkatizia kazi yake.
Wasaa ukafika wa kamishna mstaafu Mabula Nyanda akapata nafasi ya kusema japo kidogo.
Aidha, kipekee naishukuru bodi ya wakurugenzi ya TAWA inayoongozwa na Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko kwa uongozi wenu wenye maono na kwa kuwa sehemu ya safari hii ya mafanikio makubwa katika utumishi wangu kwa nafasi ya kamishna wa uhifadhi. Kwa management ya TAWA na watumishi wote, ninyi ndio mliofanya mafanikio haya kuwa kweli. Uaminifu wenu, weledi, juhudi na moyo wa uzalendo mlioonyesha katika kulinda rasilimali za wanyamapori za nchi yetu ni wa kupongezwa sana.
Baada ya kustaafu Kamishna Mabula, kwa sasa Mlage Kabange ndiye kaimu kamishna wa uhifadhi mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWA.
Alipenda kuweka teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Lakini katika yote hayo, pamoja na jitihada mbalimbali tulizokuwa tunafanya chini ya uongozi wake kulisukuma mbele shirika, ndoto yake alikuwa anatuambia anapenda kuona TAWA inajitegemea kwa maana ya kuondokana na utegemezi wa serikali, isimame kama shirika ambalo tunaweza kuzalisha na tukatumia kulingana na kile tunachozalisha.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.